Na hizo kazi ulikuwa unafanya ni baada ya kupata kibali cha hapo ilikuwa ni kabla?
Ah ah. Hadi mkimbizi vile vile nilikuwa naruhusiwa kufanya kazi.
Okay.
Kuna nini ilikuwa inaitwa CNP, kuna namba unapewa unaruhusiwa kufanya kazi, lakini unafanya kazi mwisho wa mwezi hawakulipi wa Romania wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, ikawa nimejitoa huko ndo nimejiingiza kwenye industry na nikafanikiwa kufanya hivyo vitu vyote.
Okay.
Baadaye 2016 mimi nimeoana na mke wangu, kanikuta mimi nafanya shughuli zangu zote, niko vizuri, nafanya mambo yangu sawa tu, ila nilikuwa sina document, lakini nikamwambia kwamba nimeenda naye migration, wakamwambia huyu either arudi kwao Somalia, kwa sababu walikuwa wanajua mimi ni Msomali, lakini walishanikataa mimi Msomali.
Mm. Mhm.
Arudi Somalia au anakokusema yeye ndo kwao, au wewe umuoe ndo aweze kukaa. Kwa hiyo ikabidi nilete passport yangu ya Kitanzania, nikamwambia mimi Mtanzania bwana.
Ile passport sasa si ilikuwa Ugiriki?
Ilitumwa sasa, nili contact na yule jamaa, ilitumwa ikawa imerudishwa Tanzania, Tanzania nikatumiwa Romania, ndo nikawa nimeoa kule.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo pale nika maishi na mke wangu, nimefanya kazi hizo zote za na Hollywood, nikawa nimefanya hizo, ndo zikawa kazi zangu ambazo zinaniingizia kipato cha sio cha kutosha, lakini ilikuwa afadhali ambayo ilikuwa naweza kukidhi mahitaji yangu. Baadaye nikapata nafasi tena kwenda kusoma Germany, kwa hiyo ndoto yangu ikawa imekamilika kufika Germany.
Ya kufika Germany. Mhm.
Ikawa nimefika Germany na
Na Romania uliishi kwa muda gani?
miaka 4 nimefika pale 2013 mpaka 2016.
Mm.
Alafu nikaenda Germany nikakaa mwaka mmoja, mpaka 2017 nikarudi tena Romania 2017 mpaka 2018 mwaka huu ndo nimerudi nyumbani.
Okay, hebu tuongelee kuhusiana na maisha yako baada ya wewe kuwa kule Romania ukapata opportunities za kufanya kazi na baadaye ukaenda Germany ukarudi tena Romania na sasa hivi uko nchini Tanzania umerudi nyumbani. Ni kipi hasa kimekuleta nyumbani baada ya mihangaiko yoyote na ukukata tamaa mpaka sasa hivi tena tumekuona uko hapa Tanzania? Na mke wako yuko wapi? Je, una watoto? Na yeye je, anafahamu historia yako?
Anaifahamu vizuri story yangu, anaifahamu vizuri.
Okay. Mm.
Hatujafanikiwa kupata mtoto bado, lakini mke wangu she's in Spain now, anafanya kazi and nampenda mke wangu sana tu.
Mm. Mm-hmm. Baada ya kupata documents.
No, sio kwa sababu ya kupata document. Watu wengi anyway ndo wanavyosemaga mtu mweusi ukiwa, lakini kuna uhusiano wa mtu mweusi na mtu mweupe, wana fall in love very good na wanafika mbali na familia zinakuwa kubwa.
Mm, mm, mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo anafahamu story yangu, anafahamu kila kitu kuhusu mimi. Yuko Spain, naongea naye mpaka leo, na sasa hivi niko Tanzania kwa sababu nimekaa Romania miaka 4, lakini hata kama nilikuwa nafanya hizo kazi za kuparticipate kwenye movies au kwenye videos, lakini ilikuwa ni kazi sio kazi ya kila siku.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa inatokea kwa muda, kwa hiyo napata kipato, lakini kilikuwa kinaenda sana kwenye matumizi yangu mwenyewe binafsi tu.
Mm.
Ila mwaka huu nimerudi, nipo hapa kwa ajili ya, niko na rafiki yangu Lucy, sijui unaweza kwa Lucy huyu hapo rafiki yangu ambaye tuna mpango wa kwa kuwa mimi ni kijana wa kwanza mtaani kwetu, labda niweze kusema kwenda Europe, na niko na nishajifunza vitu vingi kule. Kwa nipo mtaani kwangu, I want to do something for my neighborhood. Hiyo ni vile vile na kuboresha kuwa na tunapeleka watoto sasa hivi shuleni, tuna nafasi 5 tunasomesha watoto.
Mm. Nice, nice. Mm-hmm.
Tunasomesha watoto. Hatujafika kufungua kama NGO, lakini hiyo ni project ya baadaye ambayo nakuja kufungua NGO. Sasa hivi niko na vile vile project hii story vile vile nataka ni kwa niko na hiyo niko na hii story, niko na hiyo issue ya NGO, na nyingine nafanya local tour ambayo inajumuisha wazungu wenzetu kwenda kwenye kuona maisha halisi ya kwetu sisi tunavyoishi wa Tanzania. Na hiyo nataka niifanye mtaani kwangu. Kwa hiyo nikiileta mtaani kwangu nadhani kutakuwa na ajira, ita provide ajira kwa watu, maendeleo yatakuwepo mtaani.
Okay. Mm.
Na hii story nataka niifanye kwenye movie. Kwa ni kitu ambayo na I'm front here camera, Millard Ayo, behind the Millard Ayo camera, na nasema hivi, kama kuna mtu yuko very interested na hii story, tunaweza tukakaa chini na tukafanya kitu hii story.
Mm. Mm.
Lakini at the same time naongea na ZIFF, Zanzibar International Film Festival, ambao wameipenda na wenyewe story, kwa hiyo tunahitaji tuifanyie kitu hii story.
Mm.
Ndo project ambayo niko nayo kwa sasa Tanzania, na nyingine napeleka watoto shuleni.
Okay.
Sijafikia kufungua NGO bado, lakini tuna support mtaani kwangu, na vile vile nataka nilete maendeleo ya mtaani kwangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Kwenye upande wa kutengeneza labda movie. Okay, ikiwa kama ni mtu ameshatokea yuko interested kufanya hicho kitu.
Oh yeah.
And no, and what I want to see kwamba production wise itakuwaje, kwamba ita locations itakuwa ni
Anakupataje? Ni uhalisia ile Romania, mmetoka Ugiriki
Tanzania au ni uhalisia wa,
Hiyo
mkazama
kwa sababu yani hapo nataka kujua production wise itakuwa ni kutoka abroad au ni
itabidi ni kutoka hapa.
hapa hapa Tanzania.
Yaani hiyo story tunatengeneza kutoka hapa.
Okay.
hauoni sasa itapunguza baadhi ya vitu, uhalisia wa vitu vingi sana, kwa sababu yani hivyo si umeenda labda mtoni, si unajua hii Tanzania ni ku create fiction na nili location inakuwa ni very hard, tofauti na wenzetu.
Ya uhalisia
Unajua wenzetu wanaweza wakakaa tu at the backyard wakaamua waka create something ambayo inafanana
Waeke Afrika.
Sasa kuna
na uhalisia wa story yako ni kubwa ambayo haihitaji, yani hii hata kama sio camera ni naitoa off camera, lakini uhalisia wa story yako unahitaji yani something big ili mtu mwenyewe akiona anajivaa kwenye story.
budget kubwa. Yeah.
Tunaona story za movie nyingi sana, mtu unaona sasa hii story ameivaa, maybe labda ile Hotel Rwanda ni story ya kweli nafikiri, right? Hotel Rwanda au ni Idris Elba ile ni story ya kweli, lakini walivyoiweka kwamba mazingira ametoka yuko Afrika anafanya 1 2 3.
Yeah. Yeah, na.
Sasa mimi ndio nilikuwa naona yani at least kwenye kuangalia mtu mwenye atakayekuwa interested kufanya hiyo story awe na criteria za kuweza kufit na story yenyewe kwenye production.
Kwa sababu story yenyewe inajieleza vile vile.
Yeah.
Inajieleza.
Sasa wewe sema mtu yuko Romania unatuwekea kati tu za Romania mwisho wa siku. Yeah.
Sasa kuna watu fulani wanakuja toka, I don't know, India, ni watu wa ZIFF, ambao ndo bado niko kwenye maongezi nao. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo inahitaji budget kubwa, lakini nitaifanya anyway, nitaifanya. Hii itakuwa na inspiration kwa vijana wengi vile vile wanaohitaji kwenda Ulaya. Ni wanachanganyikiwa, lakini kumbe Ulaya kuna watu wanalala nje, believe me, kuna watu wanalala nje wengi tu.
ambao wanaona tu picha, mazingira mazuri, lakini hawajui story. Mm. Mm.
Na Ulaya ni sehemu nzuri kwenda kama ukiwa umefanya research, yani sehemu nzuri kama ukiwa umefanya research na unaenda kufanya nini. Ni sehemu nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo bado naongea nao wao, ni budget kubwa kama nilivyosema inahitajika, ila mwisho wa siku I have to do it and I will do it. Hata sijui itachukua muda gani, lakini nitafanya kwa sababu kila mtu, rafiki zangu, familia yangu, watu wangu wa karibu wengi wanahitaji story tuilete dunia ifahamu. Ni story ambayo inagusa United Nation, ni story ambayo inagusa UNICEF, inagusa mambo mengi ya wakimbizi.
Mm.
Kwa hiyo ni story kubwa sana ambayo kila mtu ananiambia, hey, you have to do this, you have to do this.
Mm.
Yeah, uko kwenye.
Sasa hivi nipo kwenye hata kitabu ilikuwa nianze na kitabu, lakini kwa kuwa nimepata watu wa movie kwanza, kwa hiyo naanza na watu wa movie. Kama kitabu itakuja baadaye, kama itakuja kwanza movie basi sawa. Ila kwa sasa hivi niko na watu wa movie ambao ndo nakaa naongea nao. Mwezi unaokuja Disemba watakuja toka India, ambao ndo tutakaa, tutaongea, tutaona hii kazi tutaifanyaje. Ila Watanzania wa expect hata kama kuna mtu anahitaji yupo interested na anahitaji kuinvest kwenye hii story, namkaribisha na anaweza kunipata mimi kwa kupitia junior_bori ndo Instagram yangu, junior_bori, na vile vile kwa kupitia namba yangu ya simu 0742 071 998. Kwa hiyo tunaweza tukakaa tukadiscuss na tukafanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Okay.
Nimejibu sana.
Yeah, iko sawa.
Kuna kitu kingine ongezea?
Labda namba ya simu tu.
Sikashataja.
Ah, nothing else.
Uko hapa kile yako. Kashataja namba ya simu. Okay, Bori, tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi leo studio. Pole sana kwa matatizo uliyoyapata na hongera sana kwa kazi nzuri ambazo umezifanya.
Nashukuru.
Na ungewaambia labda watu ambao wanakutazama kwa kumalizia, ni kwa muda gani utakuwepo nchini Tanzania, utakuwa unarudi kule Romania, na wewe sasa hivi ni mkazi wa kule kama ulivyosema.
Kule ni nyumbani, that's my home and my second home.
Second home.
Yeah, that's my second home. Kwa definitely nitarudi, ila kwa sasa niko hapa, nipo hapa na mpaka mwakani nadhani niko hapa.
Okay. Utakuwepo hapa kwa muda gani? Okay.
Na kwa kuwa nimekwambia nafanya project ya mtaa wangu, family ile my white family kwa kutoka Marekani watakuja vile vile mtaani kwangu na wanaijua hii idea yangu ya kufanya maendeleo kwenye mtaa wangu. Kwa ni missionary family, ni watu wa Christian family.
Okay.
Kwa hiyo tunataka pamoja na wao nifanye maendeleo mtaani kwangu. Nimeondoka tangu 2012, tangu ni miaka 6 nimekaa, nimerudi juzi hapa 2018. Sasa niliondoka, niliacha vijana wengi mtaani wadogo wadogo, lakini sasa hivi wamekuwa, they all got lost kwenye my neighborhood. Wengine wameshaingia kwenye drugs, wengine wamekata tamaa na maisha, lakini ni watoto wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana mimi na rafiki yangu Lucy na wengine kama hiyo familia yangu ya Marekani tunajaribu unajua mtoto ukimkuza vizuri ndo anaweza kaleta maendeleo baadaye.
Okay.
Na watoto wanakuwa sana siku hizi. Kwa hiyo sisi tunataka tu invest zaidi kwenye watoto na ili nifanye maendeleo kwenye mtaa wangu, nilete kitu kingine tofauti.
Haya bwana. Mimi nikutakie kila la heri na hongera sana kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana kwa hii nafasi ya kwa Millard Ayo and thank you so much.
Karibu sana.